Tunahakikisha kuwa unapata taarifa zote kali hapa ndani ya Zoa TV na mambo mengine yanazidi kuwa mazuri sana tena sana. Cha msingi ni wewe kuwa mwanafamilia na kuhakikisha kuwa unabonyeza alama ya subscribe hapo chini ili uzidi kupata taarifa mbalimbali, update ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kukujuza kwa kina kuhusiana na swala husika ambalo una utata nalo. Hapa ndio sehemu sahihi ambayo unaweza kupata taarifa zote hizo na mambo yakazidi kuwa mazuri. Swala ambalo liko mezani kwa siku leo ni kuhusiana na timu RS Berkane. Najua watu wengi sana waifahamu, na siku leo mimi nimepita kwenye historia yao na kuangalia je, ni nini ambacho wanacho cha tofauti dhidi ya Simba au zaidi ya Simba. Ndio kitu ambacho natamani kukijua ni kwamba RS Berkane bana, hii ilianzishwa mwaka 1938 ndio mwaka wake wa kuanzishwa, lakini pia ni timu ambayo inashiriki ligi kuu ya Morocco pale, na mwaka huu wamefanikiwa kuwa mabingwa kwenye ligi kuu ya Morocco. Ukiangalia msimamo vizuri wao bana, wametawazwa kuwa mabingwa wakiwa na alama 60 tu, na kwa hiyo unaweza kuangalia namna gani jinsi ambavyo wamepambana kweli kweli kuhakikisha kuwa wanakuwa mabingwa pale kwenye ligi kuu ya Morocco. Lakini ukija kuangalia pia wana uwanja wao ambao wanatumia ni uwanja wa manispaa ya Berkane, moja kwa moja ndio uwanja ambao huo wanaotumia mara nyingi, lakini pia wameweza kufika fainali na kuchukua naweza kusema kombe la shirikisho la CAF pia mara moja. Lakini ukija kuangalia Boton pia Pro pale ambayo ni ligi ya kwao ya nyumbani kabisa, Botola Pro inaitwa hivyo one, wao bado wamefanikiwa kuchukua na sasa hivi pia wamechukua msimu huu. Unaweza kuangalia pia namna gani mambo yalivyo, lakini ukija kuangalia pia naweza kusema kuwa ni timu ambayo iko vizuri sana. Msimamo wa ligi ya kwao yuko hivi, namba 1 yeye ndo anashikilia RS Berkane, yupo kileleni pale, anazidi kuhakikisha kuwa anapambana kweli kweli. Amecheza michezo 26, alafu ukiangalia kule 60 pointi ambazo yuko nazo. Lakini ukija kuangalia AS FAR Rabat pia nafasi ya pili amecheza michezo 27 lakini ana pointi 51, maana kwamba unaweza kuona bado ndugu yetu ana mchezo mmoja mkononi na vitu kama hivyo. Bado kuna michezo mingine itaendelea baada ya mchezo huu ambao wameucheza na Constantine, maana kwamba hapa mbeleni kuna michezo yao miwili, maana kwamba tarehe 1 watakuwa na mchezo, lakini tarehe 4 pia watakuwa na mchezo wa ligi kuhakikisha kuwa wanapambana kweli kweli. Lakini ukiangalia umewatupa mbali kina Wydad Casablanca ambaye yupo nafasi ya tatu akiwa na alama 45, ndio alama ambazo yuko nazo michezo 27, naye pia unakumbuka kuwa ndio ligi ya Morocco jinsi ambavyo ilivyo. Lakini ukija kumwangalia utofauti wake wa mechi ambazo amezicheza, ukiangalia mechi ambayo alicheza ndugu zetu, alicheza na Berkane, alicheza na ASEC Mimosas nyumbani kwa ASEC, aliweza kufanikiwa kutoka na goli moja, advantage kubwa sana ambayo aliweza kuipata nyumbani kwa ASEC Mimosas. ASEC alikula red card, nakumbuka ile game mambo yalikuwa hivyo, lakini baadaye ndugu yetu Berkane akaweza kuondoka na ushindi wa goli moja. Lakini ukija kuangalia mchezo wa marudiano, Berkane pia alikuja kucheza na ASEC kwenye uwanja wake nyumbani akafanikiwa kumpiga tena goli moja. Kwa hiyo unaweza kuangalia kote aliweza kumshinda ASEC Mimosas kutokea pale Ivory Coast na mambo yakawa hivyo. Lakini moja kwa moja ukija kuangalia michezo mingine ambayo amekuja kucheza miwili, maana kwamba amekuja kucheza na ndugu yetu RS Berkane, alianzia nyumbani na Constantine akampiga magoli 4-0. Lakini Constantine pia alipokuja kucheza na RS Berkane, Berkane akazuia akahakikisha kuwa na block, na baadaye ndugu zetu Constantine wakapata goli moja. Kwa hiyo hii ni michezo minne ambayo wamecheza kwenye hatua hii ya kombe la shirikisho, maana kwamba unaweza kuangalia tu ukaona kabisa ni hatua ambayo wamepambana sana. Tarehe 17 mwezi huu wa 5 naweza kusema kuwa wanaenda kukutana na Simba na watakuwepo nyumbani. Na vitu vingine ambavyo naweza kusema kwa wote pia ambao wamefanana Simba na RS Berkane niko navyo hapa ndani ya Zoa TV bana, wote hao wanapambana kuhakikisha kuwa wanakuwa washindi wa kombe hilo, kombe la shirikisho barani Afrika kwa ujumla. Lakini zote zinapokuwa kwenye ardhi ya nyumbani, wote pia ni wagumu na kupata matokeo lazima wahakikishe kuwa unapata matokeo. Lakini kama zote pia zikiwa nyumbani ni ngumu, na kwamba ukiwa kwenye uwanja wa RS Berkane, maana kwamba kwenye uwanja wa Mohamed wa tano pale ni ngumu sana kupata matokeo, lakini ukiwepo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ni ngumu sana kupata matokeo kwa upande wa Simba. Kwa hiyo maana kwamba kila mmoja anatamba, ndio ile unasema tamba pande zako, pande za watu wengine hawatambi. Kwa hiyo vitu kama hivyo, lakini wote sana sana ni wazuri sana kwenye eneo la defense na attacking, maana kwamba wako vizuri sana kwenye eneo kama hilo. Ukiangalia pia kwa upande wa ndugu zetu RS Berkane, wana wachezaji ambao wana speed kali, lakini wana uwezo mkubwa wa kuhakikisha kuwa wanapata matokeo. Anaitwa Haji, mchezaji bonge moja perfect, mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Lakini iko Eli Maurbat.
Pia ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuhakikisha kuwa anaweza kusababisha chochote kitu ndani ya pitch. Lakini ukija kuangalia kwa upande wa Simba pia wana wachezaji kama Mpanzu, Elia Mpanzu, Kibu Denis, Jean Charles Ahoua, Mukwala, Ateba. Hao ni wachezaji pia wamefanana na silika hiyo hiyo ya maana kwamba wanajua ku defend na kuhakikisha kuwa wanafunga, lakini pia counter attack wana uwezo mkubwa sana na vitu kama hivyo. Lakini kwenye eneo la lango pia timu hizi mbili zina magolikipa ambao ni mahiri sana. Ukizungumzia kwa upande wa Simba yupo ndugu yetu Musa Kamara, yuko pale golini, lakini ukija kuangalia kwa upande wa ndugu zetu RS Berkane pia wana mtu mmoja anaitwa Mino. Huyu ni golikipa bonge moja, golikipa ambaye anajua kufanya kazi yake vizuri sana. Lakini wote pia wana nguvu kubwa sana ya mashabiki, maana kwamba tunaweza kuangalia tarehe 17 pale Morocco moja kwa moja mashabiki wakiwa full house, maana kwamba ndugu zetu Berkane wakiwa na full house, mashabiki ambao wana uwezo mkubwa. Sasa kwenye utofauti ambao hupo baina ya Simba pamoja na RS Berkane ni kwamba Waarabu hawa RS Berkane huwa wanapenda kutumia mfumo wa 4-1-4-1. Huu ni mfumo ambao ni hatari sana kwenye eneo la counter attack, maana kwamba wana uwezo mkubwa, lakini pia wanaamini kufanya pressing kubwa sana, maana kwamba kwenye ulinzi wako wanne, lakini katikati kiungo wanakuwa mmoja, lakini ukiangalia eneo la viungo washambuliaji pia wanakuwa wanne, maana kwamba kule mbele kunakuwa na mtu ambaye anakata upepo kweli kweli. Lakini kwa upande wa Simba mfumo ambao wanaotumia ni 4-2-3-1. Mfumo ambao wanaotumia maana kwamba attacking lakini defending au block. Yani unaweza ku attack lakini unaweza ku defend lakini pia unaweza ku block mashambulizi ambayo yanakuja kwa upande wa Simba. Huu ndio mfumo ambao Fablo mara nyingi huwa anautumia 4-2-3-1. Maana kwamba ukiangalia 4 nyuma unakuwa na wachezaji wanne ambao wana uwezo mkubwa, ukiwazungumzia kina Chemalong, ukija kumwangalia Mohamed Hussein, ukija kumwangalia Kapombe, hao ndio wachezaji ambao wanatakiwa uwe nao kule nyuma. Hapa katikati unakuwa na viungo wawili ambao wanaweza kuunganisha kati ya beki pamoja na viungo washambuliaji hapo katikati, ili mmoja kule mbele kama ni Ateba aweze kuua, lakini Mukwala pia aweze kuangamiza. Kama ni Jean Charles Ahoua pia sawa, lakini awepo mmoja kule mbele ambaye ana speed kali ya kuhakikisha kuwa analeta athari kwa upande huo, naweza kusema hivyo. Lakini ndugu zetu Berkane pia wako vizuri sana kwenye foul pamoja na free kick, wako vizuri na corner, penalty, au ni watu ambao wako mahiri sana. Lakini kwa upande wa Simba pia tunajua kabisa hayo ni madhaifu ambayo huwa yanatusababisha tunakufa kwa Waarabu sana sana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuangalia Simba wanatakiwa wawe makini sana kwenye eneo la free kick, lakini kona, penalty pamoja na foul wasizifanye hizo nje ya 18 au ndani ya 18, kwa sababu wanaweza kusababisha penalty na mambo yakawa mabovu sana. Sasa ukija kuangalia kwa upande wa Simba pia wanawini mipira ya juu sana kwa sababu wana watu warefu. Kwa mfano ukija kumwangalia Ngoma na wachezaji wengine wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuwin mipira mirefu na vitu kama hivyo, lakini wao pia wako vizuri kwenye eneo la vichwa. Kumbuka kuwa ni nyumbani kwao huko, kwa hiyo unaweza kuona namna gani mambo yalivyo. Lakini ukija kuangalia pia Simba wamewekeza sana nguvu kubwa kutoa taji hili la kombe la shirikisho. Kwa kweli kwamba wao kama wao wanatamani hata litue mara moja. Wamefika hatua ya nusu finali na wamefika finali sasa hivi tunaweza kusema hivyo, wanatamani kuhakikisha kuwa linakuwa la kwao. Lakini kuna mwamba mmoja anaitwa Yusuf Mid. Huyu bana aliweza kuweka rekodi ambayo mpaka sasa hivi bado haijavunjwa kwenye mchezo wa Constantine pamoja na RS Berkane. Ukija kuangalia pia dakika 13, sekunde ya 13 kabla hata dakika haijatimia aliweza kufunga goli zuri sana, na hiyo ni rekodi ambayo ipo kuwa ni mchezaji pekee ambaye amefunga goli kwenye hatua hii kwa mapema sana, yani sekunde hakuna mchezaji ambaye ameweza kufunga, lakini huyo ni mchezaji pia kuangaliwa sana tena sana. Lakini wako na wachezaji mbalimbali ambao wako na uwezo mkubwa sana, wana uwezo wa kutengeneza mashambulizi, lakini pia wana uwezo mkubwa sana. Kuna Burkina Faso mmoja anaitwa Dahayo, pia ni mchezaji hatari sana, ndugu yake Stephane Aziz Ki, lakini yumo pale na anazidi kuhakikisha kuwa analeta ladha nyingine kubwa sana tena sana. Lakini kwa upande wa Simba najua kabisa kuwa wamejipanga vizuri kwenda kuhakikisha kuwa wanaleta utofauti na mambo kama hayo. Kwa hiyo ukija kuangalia jinsi ambavyo walivyojipanga, unaweza kuona kabisa kuwa Simba wanatakiwa wawe makini sana, kwa sababu wanaweza kutumia uwanja wao nyumbani na wakahakikisha kuwa mambo yanavyokuwa kwa upande wao. Sasa unaweza kuona ukaona kabisa kuwa kuna namna kitu kinavyokuwa. Sasa mimi naamini kuwa kila kitu kinawezekana kwenye swala hili na mambo yakazidi kuwa mazuri. Imani yangu tu ni kwamba pale Simba ambapo wanaweza kufanya maamuzi sahihi wayafanye kwa wakati, maana kwamba wakiwa kule ugenini wahakikishe kuwa hawaruhusu magoli mengi, kwa sababu hawa wana tabia ya kukufunga magoli mengi ya kushtukiza, Alafu baadaye wanakuja wana block, wanahakikisha kuwa upati chochote kwa upande wao. Sasa hicho ndio kitu ambacho naweza kusema kwa siku leo, Simba wanatakiwa wawe makini kuanzia leo mpaka tarehe 17, maana kwamba mechi itakapopigwa ya hatua ya kwanza ya fainali ambayo itapigwa pale Mohamed wa tano, itakuwa Morocco moja kwa moja na mambo yatakuwa ni magumu sana. Naamini kuwa Simba wanatakiwa wawe makini kwenye eneo la kuzuia na kuhakikisha kuwa hawafungi magoli mengi kule, lakini wakija huku wanahakikisha kuwa wanapata matokeo mazuri. Hayo ni ya kwangu, ya kwako dondosha hapo chini, nitapita nayo. Hii ndio Zoa TV, tunazidi kuhakikisha kwa mambo yanakuwa mazuri sana tena sana. Ibana, enjoy.